Habari wakati huu na karibu katika mfululizo wa vipindi vya Jimbo Langu, vipindi ambavyo vinakupa wasaa mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yanaendelea katika jimbo husika. Na hii leo utakuwa nami Anet Andrew na tumemwalika mbunge wa jimbo la Momba kutoka mkoani Songwe, Condester Sichalwe, ambaye tutazungumza naye kuhusiana na ni yapi ambayo yanaendelea katika jimbo lake, kwa maana ya kuyatazama mafanikio, changamoto na mikakati iliyopo katika kuzikabili changamoto zilizopo. Karibu Mheshimiwa Condester. Na moja kwa moja tuanze kumfikisha mtazamaji wa Bunge TV katika jimbo la Momba, kwa maana kuitazama jiografia ya jimbo husika.
Asante sana. Kama ambavyo umeshanitambulisha hapo awali, majina yangu kamili naitwa Condester Mundi Michael Sichalwe, mbunge wa jimbo hilo tajwa, jimbo la Momba ambalo umelitaja, kutoka kule mkoa wa Songwe, lango la SADC. Lakini natoka kwenye jimbo ambalo tunalima mpunga mzuri ambao unatoa mchele mzuri sana, ambao ni mchele huko maarufu sana hapa nchini. Na actually kwa sababu huko nyuma kidogo tulikuwa ni mkoa mmoja, Songwe na Mbeya, kwa hiyo imezoeleka kusema mchele wa Mbeya. Sio kwamba Mbeya pia nao hana mchele mzuri, wanao mchele mzuri, lakini pia ni pamoja na Songwe pia tunalima mchele mzuri, mpunga mzuri ambao unatoka kwenye jimbo langu. Ndio. Tunapoongelea jimbo la Momba, jimbo la Momba ni miongoni katika majimbo 6 ya uchaguzi kwenye mkoa wa Songwe, lakini ambao una wilaya 4. Mimi nikiwa natoka kwenye wilaya hiyo ya Momba, lakini wilaya ya Momba ina majimbo mawili ya uchaguzi ambalo ni jimbo la Tunduma na jimbo langu mimi ambalo ni jimbo la Momba lenyewe ambalo linabeba jina la wilaya. Lakini pia tuna halmashauri 5 katika mkoa wa Songwe, mojawapo ikiwa ni halmashauri ambayo mimi natoka ya jimbo hilo. Kwa hiyo jimbo langu ni jimbo la uchaguzi ambayo ina halmashauri ambayo inajitegemea, lakini tunapokuja kwenye utawala wa serikali wa wilaya, kwa tuna share mkuu wa wilaya katika majimbo mawili ya uchaguzi, lakini kwa chama pia tuna share uongozi wa chama katika majimbo mawili ya uchaguzi. Jimbo la Momba ni jimbo ambalo ni kubwa. Tuna square mita za mraba za kama 5,600 na hivi. Kwa hiyo ndio jimbo kubwa kwenye wilaya ukilinganisha na jimbo la Tunduma ambalo lina square mita ambazo haziwezi kuzidi 400. Lakini kwenye jimbo hilo nalo litumikia, nina tarafa 3, nina kata 14, vijiji 72 na vitongoji 302. Kwa sensa ambayo tumeifanya mwaka huu mwaka 2022, tunakadiria kuwa na zaidi ya watu 200,000 ambao walijitokeza kuandikisha. Shughuli yetu kubwa ambayo tunafanya kwenye jimbo la Momba, 95% sisi ni wakulima. Tunalima mazao gani? Tunalima mpunga, tunalima maharage, tunalima alizeti, tunalima mahindi, tunalima na mazao mengi ya nafaka.
Ninyi ni wakulima na tunaona serikali imefanya mengi katika kuendelea kuiboresha sekta ya kilimo kwa maana ya kuwawezesha wakulima wenyewe.
Ndio.
Na hivi karibuni tumeshuhudia ruzuku katika mbolea lakini na katika pembejeo zingine. Na ninyi wana Momba ni wakulima, hii imewasaidia kwa kiwango kipi?
Okay, asante sana. Ni kweli msimu huo uliopita, kutokana na janga lilikuwa limetokea la uviko, ili kuonekana mbolea ilipanda sana. Ni kweli mimi niliathirika sana kwenye jimbo langu, na especially kwa wale watu ambao wanalima mahindi na mazao ya nafaka. Kwa wale ambao maeneo ambayo yanalimwa mpunga, kwa mfano kama tarafa ya Kamsamba ambayo ina kata 6, kwa sababu zao kubwa ambalo wanalima ni mpunga. Lakini unapoongelea tarafa ya Msangano pamoja na tarafa ya Ndalambo ambao wanalima mchanganyiko, wanalima mpunga pamoja na mazao mengine ambayo yanahitaji mbolea. Kiukweli ilikuwa ni changamoto sana. Ilikuwa yani bunge la bajeti iliyokuwa limepita, kila ukienda kwenye mkutano wa hadhara changamoto ilikuwa ni mbolea, changamoto ilikuwa ni mbolea. Lakini nilivyokuwa sasa hivi nimerudi kwenye ziara bunge la bajeti, tumepeleka mrejesho kwamba tumepata mbolea ya ruzuku. Kiukweli wananchi wamepata matumaini sana, na inaongezea matumaini sana kuendelea kuiamini serikali yao kwamba tunaposema na wao wanapotuagiza tukisema, serikali inachukua hatua. Kwa wakati natoka jimboni wiki mbili zilizopita kabla tuanze kamati na bunge, tayari nilikuwa nimetembelea kata zangu zote 14 na karibu nusu ya vijiji katika vijiji 72, karibu vijiji 37 40, kupita kuambia especially wale ambao wanatumia mbolea, kupita kuambia kwamba namna ambavyo serikali imefanya, serikali tulishauri nini, imeshatupa mbolea na tumepata ruzuku kiasi gani. Kwa sababu mpaka mbolea zote zifike jimboni kwangu, hakuna mbolea ambayo itauzwa zaidi ya shilingi 70,000. Lakini ukilinganisha wakati mbolea ilikuwa imepanda, kuna sehemu jimboni kwangu eneo kama labda huko Itumba, kata ya Kapele, Siliwiti huko Mkomba, mbolea ilikuwa inaweza kufika na gharama za usafiri mpaka 150,000. Kitu ambacho of course kiwa kinamuumiza sana mwananchi wa kawaida, kwa sababu sisi ni wakulima wa kawaida.
Ambayo ilikuwa inawaathiri sana, na huenda kuna baadhi ya wakulima waliacha kutumia mbolea.
Sio waliacha, hawakuweza kulima. Hawakuweza kulima kabisa kwa sababu na hata kama wakulima wamezoea walime ili wapate kitu ni mbolea. Yes, yeah, kweli.
Tunaona sasa hizo shughuli za kilimo na tunafahamu kwamba yote hayo pia yanaungwa mkono na miundombinu ili kumwezesha mkulima kuweza kutoa ile mbolea kufika katika jimbo, lakini na mazao sasa kuweza kufika sokoni.
Yes.
Hali ya miundombinu katika jimbo lako inaweza kupitika katika kipindi chote?
Asante, swali zuri sana. Ni kweli katika miongoni mwa changamoto ambazo tulizonazo ndani ya jimbo la Momba ni pamoja na miundombinu kutokuwa bora. Lakini lazima niwe na moyo wa shukurani. Kipindi ambacho mimi nakuwa kama mbunge naingia madarakani, uzuri kipindi cha kampeni, wakati mimi nakuja kufanyiwa kampeni kwenye jimbo langu, Mheshimiwa Rais Magufuli alikuja kiwilaya, alituombea kula wote kwenye, I mean tulikutana kwenye jimbo la Tunduma. Lakini wakati mama anapita sasa, kipindi hicho akiwa ni makamu wa rais, alipita kwenye jimbo langu tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Na miongoni mwa vitu ambavyo nilimueleza kabisa ni kuhusiana na miundombinu. Tuna miundombinu sio rafiki kabisa ndani ya jimbo la Momba. Lakini kauli ambayo mama alitoa siku ile ni kusema hata sehemu zingine ambazo kuna changamoto ya miundombinu tutahakikisha tunaongezea bajeti ya TARURA. Kwa hiyo unaweza ukaona hata kwenye bajeti ya kwanza ambayo mimi nilipitisha, Mheshimiwa Rais alituongezea bajeti kwenye TARURA. Kwa kweli na mimi kwenye jimbo langu ni kweli bado hatujafika pale tunapopataka, lakini mimi kama mbunge nikiri kabisa kwa dhati ya moyo wangu, japokuwa sio vijiji vyote 72 na sio kata zote 14 tumeenda kufikia miundombinu, lakini kuna baadhi ya kata nikipita unaona kabisa vile wananchi wanavyopata matumaini na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Wanaona dalili zile.
Exactly, kwa mfano kuna kata moja ambayo inaitwa kata ya Kapele, barabara hiyo inapita kutoka kata ya Kapele mpaka kufika kata ya Ndalambo. Actually ni barabara ambayo inaunganisha tuseme mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Rukwa. Hiyo barabara ilikuwa ina zaidi ya miaka 10, haiwezi kupitika kifuku na kiangazi. Inaweza kupitika kipindi ambacho mvua tu zimekoma, lakini na pale na penyewe mvua zimekoma ni ile kusuasua, kwa sababu ni kata pia ambayo inazalisha sana mahindi, maharage, mpunga kwa ajili ya kuyafidi baadhi ya masoko ya pale Tunduma ambayo tunategemea sasa kwenda kwenye lango la SADC. Kwa sababu actually sisi tunawalisha sana Congolese and Zambian when it comes to mchele, when it comes to mahindi. Ukienda kwenye ile boda ya Kongo na Zambia pale ambapo ni Kasumbalesa, utawakuta waliojaa pale wengi ni Watanzania na especially wengi kutoka Tunduma na kutoka jimbo la Momba wanafanya biashara pale. Kwa hiyo unaweza kuona mazao kwa kiwango kikubwa sana, mchele, maharage yanaenda.
Kwa uwepo wenu pia katika lango unawanufaisha Tanzania.
Yeah, of course. Kwa hiyo unaweza ukaona barabara hizo zilikuwa hazipitiki, lakini kuanzia mwaka 2021 barabara zile zimepitika. 2022 tunavyoongea katika misimu yote ya mvua zimepitika. Na hivi ninavyoongea hiyo barabara ilikuwa ni miongoni mwa barabara ambayo ilikuwa inachukua bajeti kubwa sana ya TARURA. Kwa mfano mimi wakati nakuwa mbunge, bajeti ambayo nikuta imepitishwa mwaka huu wa nyuma, maana 2019 2020 ilikuwa ni chini ya bilioni 1. Lakini mimi nilivyo hivyo katika kuongea ongea na serikali kukusikiliza, bajeti ilipanda zaidi ya bilioni. Kwa ile barabara ikalimwa. Lakini sasa hivi faida tuliyoipata zaidi, ile barabara tumefanikiwa kuihamisha kutoka TARURA kwenda TANROADS. Kwa hiyo unaweza ukaona ile bajeti kubwa exactly nimesha kusema hata hapa nimesha kuhojiwa.
Na ndio kilikuwa kilio chako, umewahi kusikika.
Kwa hiyo tayari ile barabara mbili ilikuwa inachukua bajeti karibu milioni 800 kufika bilioni. Kwa maana yake barabara zingine tutaweza kuzisaidia. Lakini pia kuna barabara moja ambayo inaitwa barabara ya Ikana Makamba. Makao yetu ya halmashauri yako kwenye tarafa moja inaitwa tarafa ya Msangano. Sasa kutoka tarafa ya Msangano na kuja tarafa moja inaitwa Ndalambo, kuna mahali tunaita ukanda wa juu na ukanda wa chini. Tulikuwa tunatenganishwa na mlima mkubwa kiasi kwamba magari yanaweza kupita yale yanayotoka tu tarafa ya Kamsamba na tarafa ya Msangano, yani wanaotoka tu tarafa ya Ndalambo kushuka kwenda kwenye halmashauri, lakini gari kubwa haziwezi kupita.
Kushuka.
Kwa hiyo kwenye mwaka
Wakati mnahitaji gari kubwa kwa ajili ya kubeba bidhaa.
na tumejenga soko kubwa kabisa la kimataifa la mifugo na mazao kwenye tarafa hiyo ya Ndalambo ambayo tumelenga ni huko mpakani. Kwa hiyo unaweza ukaona ile barabara ilikuwa ipitiki. Kwa hiyo kuna pesa ambazo tulikuwa tunapewa na Mheshimiwa Rais, kila mbunge kwenye halmashauri yake kama bilioni 1.5 hivi, ukiacha ile bajeti ya TARURA ambayo imezoeleka.
Kwa hiyo mimi ile bilioni 1 nilipeleka pale kwenye mlima. Kuna klipu moja watu wa TARURA wameitengeneza vizuri sana. Ukiangalia barabara ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi inavutia. Ni zaidi ya kama kilomita 30 kwenye ile barabara ambayo tumeilima. Na sasa hivi tulipita na watu wa Mwenge hizo siku mbili ambazo zimepita nilikuwepo jimboni, kwa kweli wameikagua wakalizishwa. Ozo bado tuko kwenye mkakati kwa sababu ni mlima mkali, tunataka kuwekele kitaalamu wanaita vilaka, kwamba kila hatua moja wanaweka lami. Lakini barabara nyingine ambayo pia tumeweza kuiboresha katika kipindi hicho imepitika ni barabara, tunao barabara moja inaitwa Kamsamba Mlo, Kamsamba kwenda Mlo, ambayo inaunganisha wilaya yetu ya Momba pamoja na wilaya ya Mbozi. Of course ni barabara ilikuwa inahudumiwa na TANROADS, lakini yenyewe ile ilikuwa inasuasua. Hata mwenyewe kuna mara kadhaa nilikuwa nikipita mimi mwenyewe kama mbunge sifurahi, unachukua karibu masaa 6 mahali ambapo unabidi utembee masaa 2. Lakini tumeona safari hii barabara imelimwa, baadhi ya madaraja yamerekebishwa, lakini tumefungua pia baadhi ya barabara ndani. Ukiacha hizo barabara kubwa ambazo unaziongelea ambazo labda zinaunganisha mkoa na mkoa, wilaya na wilaya, labda halmashauri na halmashauri. Tumefanikiwa kulima barabara moja inaitwa barabara moja inaitwa Ikana kwenda Iendwe, kwenda huko Kasinde. Tumelima, lakini kuna barabara za kwenye kata, kwenye vijiji, barabara za Ipanga. Kwa tumeongeza kilomita kadhaa kutoka pale tulipokuwa. Nafikiri tulikuwa tuna kama kilomita 400 hivi. Kwa tumeongeza karibu kama kilomita 200 hivi. Na lakini pia tumefanikiwa kutengeneza baadhi ya viteputepu.
Mpaka zimefika kilomita 600.
Kwa mfano kuna kata moja inaitwa Chilulumo, tumetengeneza kiteputepu cha Sanja, tumetengeneza viteputepu vya Ntinga, kwa sababu kule kuna mito mingi. Kwa wakati mwingine hata mwananchi kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine ni changamoto
Kiteputepu ni yale madaraja ya
ya muda ambayo hayawezi yakapitisha gari, lakini pikipiki na watembea kwa miguu na vyombo visivyokuwa vizito vinaweza vikapita.
vinapita.
Kwa utakuta vile vilikuwa vinakatika. Kwa unaweza kukuta kijiji hiki wanategemea huduma kwenye kijiji kingine. Mfano labda tufanye kijiji hicho cha Sanja ambacho kijiji chake kikubwa ambao na makao makuu ya kata yako Chilulumo. Kwa ile daraja likikatika, wale watu hawawezi wakapata shughuli zozote za kata, au hata kutaka kusafiri kutoka Sanja kwenda Chilulumo ili waweze kwenda mjini, hawawezi kwa sababu hakuna kiteputepu.
Haiwezekani.
Kwa ni vitu ambavyo tumefanikiwa. Kwa niseme hatujafika pale tunapopataka kwenye miundombinu. Lakini mimi pia hata mbunge nikiangalia kipindi ambacho nilikuwa napita kwenye kampeni kuomba kura, sehemu nilizokuwa napita, yes.
Na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa
Kwa mfano kuna kijiji kimoja kinaitwa Itumba. Hawa watu toka wamezaliwa. Yaani tuseme sio kupata uhuru, atoka dunia iumbwe Mungu awatue pale, walikuwa hawajakuwa na barabara. Lakini sasa hivi tumelima barabara mpaka kwenye kijiji chao. Yaani yao tu hilo tu wana imewapelekea kuwa na mapenzi na kuamini kwamba kumbe wawakilishi wapo, kumbe serikali tukiwaambia inasikia.
na imani,
Wale watu wamepata barabara. Mimi mwenyewe wakati naenda kuomba kula, miongoni mwa vitu nilikuwa napambana ni kujiuliza kwamba hivi kweli hawa watu hatuwezi kuwasemea wakapata barabara. Sasa hivi magari yanafika. Lakini kuna baadhi ya barabara zingine, kwa mfano pia mwaka huu wa bajeti tumepata bajeti kubwa sana ambayo mimi mwenyewe mbunge inanipa matumaini. Sijafika lakini naona kabisa napiga hatua, natoka ngazi moja na kwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo we are improving. Bado hatujafika lakini tumeimprove.
kuna mahali mnaelekea. Tutizame pia na mwamko sasa wa elimu katika jimbo la Momba. Wazazi wanaitikia kwa kiasi gani, lakini na mahali mlipo sasa, tizama swala zima la ufaulu na mambo yote yanayohusu sekta ya elimu,
Asante sana. Katika hili nataka kuwa muwazi kwamba katika mkoa wa Songwe, katika hizo halmashauri 5 ambazo nimezitaja, miongoni mwa halmashauri ambao haifanyi vizuri especially kwa watoto wa kike ni halmashauri yangu ya wilaya ya Momba.
na itakuwa inakuumiza
Sana, kwa sababu wakati mwingine hata mwenyewe nikijitazama kwamba najaribu kuimagine kama ningekuwa nimesha darasa la 7 tu, ningekuwa nimeshaolewa na mimi labda sasa hivi na watoto 6, nalima tu, labda hata na watoto ambao nimewapata, ningekuwa sioni umuhimu wa kuwapeleka shule. Lakini pia mimi kuwepo tu pia kama mbunge ambaye kidogo nimeenda shule kidogo, na ni mtoto wa kike natoka kwenye jamii hiyo, kwa sababu mimi nimezaliwa huko huko Momba na kukulia huko huko Momba, ni mkazi wa huko, wazazi wangu wako huko.
na ni mtoto wa kike,
Kwa hiyo cha kwanza na yenyewe pia ni faraja na msukumo na ni kichocheo ambacho kinawafanya wazazi waone. Lakini sambamba, yes, kuna haja
waone kwamba kuna haja sasa ya kumsukuma sukuma mtoto wa kike ili
kwa sababu kuna hata ile huwa naona hata nikienda kwenye mikutano ya hadhara, ninapoongea nao wananchi wanapata moyo, wanapojaribu kuelezea changamoto za elimu kwamba na sisi tunatamani watoto wawepo kama wewe. Lakini nachoweza kusema kwamba kwa nini tutaona tutapiga hatua kwenye elimu? Kwanza ni kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo Walitupatia pesa zile za Uviko katika kuboresha madarasa mengi. Ziko sehemu nyingi ndani ya jimbo la Momba ambazo kuna mazingira kama vile tumesema miundombinu haifikiki. Kwa sababu bado hatujafikia barabara zote kufungua ili kuhakikisha kwamba watoto wanaweza wakatembea labda kilomita 5-6 kuja kwenye shule mama. Sehemu nyingine kubwa ambayo pia tuliwekeza ni kwenye zile shule shikizi, mahali kule kwenye foundation kabisa, kwamba kama kuna watoto wako kwenye vijiji huko hawezi wakatembea kuja kufika. Walikuwa wananchi wameanzisha maboma mengi na yamefika usawa ambao hawawezi kumalizia. Ikifika kipindi cha mvua watoto wanasoma wanaloa, hata ule ubao tu.
Hata hofu ya mzazi kumwacha mtoto aende
Kuna sehemu nilikuwa nikienda kwa mfano kama huko labda Mchangani, kuna kata moja inaitwa Ivuna, kuna shule kama tatu hivi shikizi ambazo sijui Mangula ambazo tumezisaidia zimejengwa. Yaani hata ule ubao tu wa kujengwa na cement ili mwalimu aweze aandike ulikuwa upo, kimekatwa kipande cha bati, lakini unaweza ukaona pale iko wazi.
aandike pale, kimepigwa rangi,
Yes, watoto wameweka matofali. Actually kwa kweli I was feeling bad. Yaani kama binadamu ambaye Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kufika mahali hapa, labda na mimi nilisoma nikapata na mkopo wa serikali. Kwa hiyo ilikuwa ni matamanio yangu kuona Watanzania wenzangu, Wanamomba wenzangu na wao, hata kama hatutapata kile ambacho tunatakiwa, lakini kutoka kwenye yale mazingira magumu. Kwa kweli mimi naishukuru sana serikali ya Mama Samia sana. Ndani ya jimbo langu nilipata zaidi ya shule 10 shikizi. Zaidi ya shule 10 shikizi ambazo zilikuwa katika mazingira hayo magumu. Watoto wanasoma wakiwa wameloa, hakuna ubao, hakuna dawati hata moja.
umbali mrefu,
Hata hapa tu penye wanabidi wasome hakuna. Kwa hiyo zipo shule nyingi sana ambazo tumezifungua, zimeezekwa, zimepakwa rangi nzuri, zilikuwa ni shule ambazo huwezi kuzifurahia. Nikija kupata siku moja picha nitawaonyesheni. Labda sasa hivi changamoto ambayo tulionayo ni walimu. Kwamba hizo shule tumeshajenga zimekamilika, watoto wanasoma katika mazingira mazuri, hawawezi kutembea tena mwendo mrefu. Wale ambao wako kuanzia darasa la kwanza, la pili mpaka la tatu au la nne wataishia kwenyewe. Kuna baadhi ya shule tumezisajili kabisa zimekuwa shule mama, zita accommodate watoto wengi. Kwa changamoto ambayo sasa hivi ipo na serikali kama inanisikia ni walimu, kwamba zile shule tuhakikishe wale watoto wanapata walimu ili kile ambacho tuna ki-aim tuweze kukipata.
zinakuwa na walimu sasa.
Lakini pia tunaendelea kupiga hatua katika kata hizo 14. Wakati mimi naingia kulikuwa kuna kata tatu, kata 11 zilikuwa zina shule, lakini kata ya Mkomba ilikuwa shule haijakamilika. Kwa kupitia pia mfuko wa jimbo nikasapoti, lakini pia tukaomba pesa serikalini, tumekamilisha, tumejenga vizuri. Lakini pia kata ya Mpapa tulikuwa hatuna shule, imekamilika, watoto tumeshasajili wanasoma. Lakini kata nyingine ya mwisho ilikuwa ni kata ya Ikana, tumepata shule nzuri sana, the best school katika jimbo la Momba. Kwa hiyo tumekamilisha kwa hatua hiyo ya miundombinu.
Na kwa upande wa vyuo vya ufundi
Actually kwa upande wa vyuo vya ufundi ndani ya jimbo la Momba, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuna chuo kikubwa kabisa cha DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Tunayo campus pale Myunga kwenye kata mojawapo ya Myunga, lakini pia tuna chuo kingine ambacho ni chuo cha kanisa Sadoki Simwanza, chuo cha Moravian kiko pale. Tunaweza tusione matokeo kwa haraka haraka, lakini mimi kama mbunge nikiji-evaluate na ku-evaluate serikali yangu kwa namna ambavyo imetusaidia. Wakati mimi nakuwa mbunge napita tu kusikiliza kile chuo maoni yao. Nyie mnatamani tufanyaje? Cha kwanza kabisa ambacho mkuu wa chuo alikuwa analalamika pale, Dr. Lujaji, ni upungufu wa wanafunzi. Kulikuwa kuna wanafunzi ambao hawawezi wakafika hata 30. Wana kozi nyingi, wana ufundi wa bomba, ufundi wa umeme, utaalamu wa kompyuta, lakini walikuwa
Na naona wanapokea kuanzia watoto mpaka darasa la 7.
exactly, lakini walikuwa hawawezi kufikisha hata watoto 30. Wana mazingira mazuri, miundombinu mizuri. Actually ukiwa jimbo la Momba ukiwa pale ni kama niko Posta Dar es Salaam, kuna wifi, kuna umeme, everything. Hata umeme ukikatika generator inawashwa, lakini kulikuwa hakuna watoto. Cha kwanza kabisa mwamko ulikuwa chini.
Kuona kwamba ile ni fursa,
Ambacho tulifanya, tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kupitia Wizara ya Waziri Mkuu, kuna nafasi zilitoka ambazo kwamba wanataka kuwasaidia watoto kwenye vyuo vilivyoko kote nchini kwa ajili ya kuwasupport.
ile program maalum.
Exactly. Kwanza cha kwanza ule ukweli, kwa sababu walikuwa wanatoa kwenye vyuo ambavyo vina qualification fulani, labda chuo kimefunguliwa kwa muda fulani.
Sisi cha kwanza tulikuwa hatuja qualify kwa sababu ile campus ilikuwa ndio inaanzishwa. Lakini at that time Mheshimiwa Waziri alikuwa ni Jenista Mhagama. Nienda kumueleza concern kwamba Mheshimiwa Waziri, cha kwanza tunatoka kwenye halmashauri ambayo elimu iko chini. Kwa tukisema tusubiri mpaka chuo chetu kije qualify na ni chuo cha serikali, pia tutakuwa tuna discourage watoto. Hivi ninavyokuambia sasa hivi tumeingia intake ya pili. Intake ile iliyoisha tulipata watoto zaidi ya 100. Mpaka mkuu wa chuo mwenyewe ukiacha yule mkuu wa chuo kwenye ile campus ile ya kwangu jimboni kwangu ya Myunga, yeye mwenyewe sasa ambaye ana main ana control campus zote.
Ongezeko lilikuwa kubwa sana kutoka watoto karibu 30.
Kwanza walishukuru kwamba ni kitu ambacho hawakutarajia kwa sababu tumejaza chuo. Na kama unavyosema hata watoto ambao wanaisha darasa la 7, watoto walikuja kwa wingi. Na sasa hivi tumeingia intake ya pili. Lakini pia kwenye kile chuo wapo watoto ambao mimi nawasomesha kutoka kwenye ofisi ya jimbo, watoto wa kike. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuweka motisha. Kwamba kila mwaka tunachukua watoto 6, kwamba kwa sababu tunakata actually 7. Mara ya kwanza tunakata 14, kwa tunachukua watoto 7, mwaka mwingine watoto 7. Kwa mwaka ule ulioisha bajeti ile tuliweka watoto 7 ambao nafikiri wanaenda kugraduate mwaka huu mwezi wa 10. Na wao wameenda ni ile program ya muda mrefu, nafikiri wamepata certificate. Kwa hiyo I feel proud. Tunaweza tusione au tufike ile kwa haraka haraka, lakini slowly we are moving. Mimi kama mbunge nimeona that achievement. Sababu hata wale watoto 7 actually kuna wengine walipata matatizo ya kumaliza wote, lakini hao watano waliomaliza mimi nasikia fahari kwa sababu ni wana Momba.
Kidogo kidogo tutafika. Kingine tunafahamu kwamba maendeleo yoyote popote pia yanategemea nishati ya umeme. Upatikanaji wa nishati ya umeme kwa Momba hali
Okay, ni kweli katika hivyo vijiji 72 tuna vijiji kama nusu ya vijiji ndio vina umeme. Ile ni declare kabisa na serikali kama wananisikia, especially Mheshimiwa Waziri wa Nishati actually alisema baada ya bunge sasa tukafanya ziara Momba, vile vijiji ambavyo bado havina umeme kwa kweli wanajisikia vibaya sana. Na hata mimi mbunge wakati mwingine shauku unakosa cha kusema kwa namna ambavyo tulikuwa tunawapa matumaini wananchi.
wana shauku
Kwa mimi mbunge pamoja na wapiga kura wangu we are very anxious kuona ni lini vile vijiji tutaviwasha umeme, kwa sababu wananchi wamepata mwamko, wananchi wamepata uelewa, wameona kwenye vile vijiji vingine ambavyo vimeshapata umeme, wanaona ambavyo wanasaidika. Kwa kweli tunatamani vile vijiji kabisa kabisa, yani unaona zile improvement, unaweza ukaona zile changes unaziona.
na wanaona utofauti wa maendeleo.
Kwa hiyo tunatamani vile vijiji ambavyo vimesalia vyote, tunatamani jimbo zima la Momba liwake. Yani wananchi isiwe ni sababu tena. Kwa mfano kuna kata moja, kata nzima ya Msangano ni miongoni mwa kata kubwa ndani ya jimbo la Momba. Vijiji vyake vyote vitano havina umeme. Kata ya Chitete, kwa sababu hiyo kata ya Chitete ndio makao makuu ya halmashauri, vijiji vichache vina umeme, vijiji vingine havina umeme. Na kata zingine tu hazina umeme. Kwa hiyo kweli kwa wapiga kura wangu ni miongoni mwa kitu ambacho nashindwa hata kukisema nisemaje. Kwa kweli naamini serikali ni sikivu ya tutawasha umeme kwenye vijiji vinavyobaki.
Ni sikivu na itafanya jambo kwenye hilo. Tuitazame pia sekta ya afya tukiwa tunamaliza.
Afya. Kwenye sekta ya afya ni kweli niendelee kusema tumepiga hatua. Wakati mimi nakuwa mbunge nimekuta jimbo lilikuwa na vituo vya afya viwili, kituo cha afya cha Ndalambo ambacho ni kituo cha afya kongwe cha muda mrefu, na kituo cha afya cha Kamsamba, na kituo kimoja kilikuwa kiko kwenye ujenzi, kama 60% hivi, kilikuwa kina changamoto. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea, katika hichi kipindi cha mwaka mmoja na miezi 10 tumepata vituo vya afya viwili. Na juzi tumezindua kituo tulivyokuwa tumeenda na Mwenge wa Uhuru. Kwa tumepata kituo cha afya cha kata ya Mkulwe, tumepata na kituo cha afya kata ya Msangano. Kwa mpaka sasa hivi tuna vituo vya afya vya serikali vitano, ambavyo katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi 10 tumepata vituo vya afya viwili. Lakini changamoto iko wapi kwenye afya? Kutokana na jiografia ya jimbo la Momba kutokuwa rafiki, especially kwenye miundombinu na especially kwenye zile barabara ambazo zinatoka vijijini, kutoka kijiji kwenda kijiji kingine au kutoka kijiji yes kwenye kata, inatakikana kila kijiji kipate zahanati.
Na ninyi mna mito mingi.
Viko baadhi ya vijiji kweli vina zahanati, lakini viko baadhi ya vijiji karibu nusu ya jimbo katika vijiji 72 havina zahanati. Hiyo kweli ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Na mimi kama mbunge kwa kweli, yani unajua kuna ile unafanya kama kiongozi, lakini kama una moyo wa binadamu ukiona, mimi mwenyewe kuna mahali nikienda unajiuliza ni mama mjamzito ili avuke ule mto akajifungulie pale.
Ubinadamu uko pale pale.
Kwa kweli we need zahanati.
Ziko zahanati nyingi wananchi wana mazingira magumu, kwa mfano zahanati za Mfuto, huko na Msinde ndio, huko Siliwiti na Msinde, zote hizo ni maboma.
Hatari inakuwa ni kubwa zaidi.
Mfano kwa Mwenemba wananchi wamejenga kabisa, wamefika hatua. Unaona wanataka support ya serikali ambao anga tukipata milioni 50 tu zile zahanati zinaisha, tunafungua.
Iwasaidie kumalizia.
Kwa kweli hata kwenye swala la afya tumepiga hatua kweli, nashukuru. Katika hicho kipindi tumepata hospitali ya wilaya, tumepata vituo vya afya viwili na baadhi ya zahanati kule tumefungua. Mfano zahanati ya Msungwe, zahanati ya Sante huko tumefungua na zahanati kama nafikiri zingine mbili zaidi. Maji pia bado tumeimprove. Mimi wakati naingia madarakani nilikuta bajeti ya RUWASA ilikuwa bilioni 1.3, lakini mpaka sasa hivi bajeti tuliyopitisha, bajeti ya RUWASA ni bilioni 3.8. So tumeimprove.
Kuna ongezeko
Lakini kutokana na mazingira yalivyo magumu bado wananchi waweza wakaona. Wananchi wa kijiji A wanaweza wakaona. Mfano tumetoka kuzindua mradi wa maji kwenye Mwenge Nkangamo, wanafurahi. Lakini ukienda kwa wananchi wana Ming'ong'o, yani wanaona kama serikali haifanyi kwa sababu wanaona bado. Lakini tuna push, ila pia swala la maji bado, lakini serikali ni sikivu, naamini kwamba watatusikia, tutachimba visima especially kwenye mashule pia.
bado kidogo inahitajika zaidi. Na wewe mbunge wao unaendelea kupambana,
Kwa kweli I'm pushing, sometimes nashinda huko kwa Mheshimiwa Aweso kuhakikisha tusogezee huduma ya maji.
mambo yanakuwa sawa. Tunashukuru kwa kushiriki nasi, tutakualika tena wakati mwingine.
Ndio.
Bado una mengi ambayo ulitamani kuendelea kuyazungumza.
Ndio.
Mtazamaji wa kipindi cha Jimbo Langu, mpaka kufikia hapa ndio tunafikia tamati. Tulikuwa na mbunge Condester Sichalwe. Huyu ni mbunge wa Momba kutoka mkoani Songwe. Mimi ni Aneth Andrew, kwa heri.